Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Ndiyo, nashukuru sana kwa ujio wenu wa kufika hapa kama waandishi wa DSS TV. Wakati mwingine tunakuwa na JTV. Kwa kuwa hapa mnachukua matukio ambayo tunayaona kupitia online TV, zimetusaidia sana katika wilaya yetu ya Momba, na leo mko hapa Ndalambo kuweza kumalizia hungu ya kuchagua nafasi ya katibu mwenezi. Lakini pia mupo hapa kuchukua wajumbe watakaoweza kwenda kuwakilisha kamati ya siasa, wajumbe wale watatu, lakini pia kushuhudia tukio la kuangalia diwani wetu wa kata ya Ndalambo kwa upande wa halmashauri ya Momba ambaye anakwenda moja kwa moja kupeperusha bendera katika kata ya Ndalambo ambayo ilikuwa wazi baada ya diwani wake kufariki. Kwa hiyo kwa wasaa huu nashukuru sana, nimewakilisha kutoka kata ya Kaloleni nikiwa kama katibu mwenezi, na nilifanya hivi pia hata katika uchaguzi wa wilaya, na leo nimefika hapa moja kwa moja kuja kuchagua kwa haki yangu. Nashukuru wajumbe wameitika. Katika wajumbe 120 tumeweza kufika wajumbe 105, tumeweza kuvuka hata akidhi ya nusu. Hivyo moja kwa moja tulikuwa tuna haki ya kuweza kuendelea na uchaguzi, na mpaka sasa unavyoona zoezi la kwanza la kuanza kurudisha fomu ya mheshimiwa diwani mtarajiwa, tunasema hivyo kwa sababu tuna imani tutapata ushindi, kwa sababu CCM imeweza kuwa na muamko mkubwa sana wakati huu, ni tofauti na matarajio wengi wanavyoona. Kwa kweli watu wamepata hamasa kuanzia serikali kuu mpaka sasa tunavyoendelea katika halmashauri na pia katika uchaguzi ambao kampeni zinaanza kesho rasmi. Tuna imani tutakwenda moja kwa moja kuwakilisha vyema na tuna lengo kuu ni kupata ushindi. Huwezi ukawa na mengi ya kujieleza wakati ushindi bado. Hivyo tunasubiri ni matokeo ya katibu mwenezi wa wilaya ya Momba na pia wale wajumbe watatu wa kamati ya siasa ya wilaya. Na mpaka sasa wajumbe wamekwenda kula na sio muda mrefu ndugu waandishi wa habari mlioko hapa kupitia DSTV na J mtaweza kupewa matokeo ambayo mtayawasilisha. Naamini chama changu ni imara, chama changu ni thabiti, inataka uwe mwelewa sana kuweza kuijua CCM. CCM inapoingia katika uchaguzi wakati mwingi sana inakuwa iko katika hali hii, lakini tunapomaliza uchaguzi tunarudi kuwa wamoja. Kama nafikiri moja kwa moja ilikuwa na mrekodi mwenyekiti wetu ndugu Maulid Twaha au Kaka Twisti ameweza sana kuweza kuelezea kwamba alikuwa na lengo la kuvunja makundi, lakini hakulisema mwanzoni. Lakini lengo la kuvunja makundi kwa sasa amesema kwamba atawaita wale wagombea watano nafasi ya mwenyekiti wa wilaya, atakaa nao na kueleza kwa dhati kwamba ni muda wa kujenga chama, kwamba haisaidii kukaa na vinyongo, ili tuweze kuwa pamoja na kuleta ushindi ni lazima tuwe wamoja. Kwa kweli ni maajabu hayo. Mwenyekiti wa wilaya ameongelea mengi sana, ikiwemo kutafuta ramani za kwenda kudarizi michoro ya ofisi kumbi. Imetokea ni kawaida kukuta kwenye kata ofisi CCM ina kaofisi, ni aibu kwa taifa. Ukiangalia hata ofisi ya kule Dodoma Kimwaga, ukiangalia ule ukumbi ambao umejengwa sasa hivi kwa ufadhili wa chama tawala cha China, utashangaa kuona ukumbi ulivyo, na leo kumbi za kata na chama kilivyo tajiri cha pili kwa Afrika kutoka kwa ANC, ni maajabu makubwa sana. Lakini kwa sasa viongozi tuliowapata, tumepata damu changa, na hata hivyo tunatumaini mpaka sasa kwenye nafasi ya uenezi tunakwenda kupata mtu ambaye tunamtarajia. Mwenezi ukiona ni kama kazi nyepesi, lakini mwenezi ndiye anahusika kuratibu na kuandaa mikutano, kumsaidia katibu mkuu kuweza kutoa taarifa zote, kuweza kupambana na dira za upinzani zimakaeje, kuweza kuratibu chama kina hali gani, na kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kukifariji chama. Nakumbuka kuna wakati, kama nakumbuka kule wakati Nape Nnauye amekuja na Kinana wakizunguka nchi nzima kuijenga CCM. Mheshimiwa Nape Nnauye aliongea, kuna kauli tata, baadaye watu walianza kuondoka. Lakini Mheshimiwa Kinana alisema rudini, mimi nimewaita kwa ajili yangu, mkutano huu ni wangu. Kwa hiyo naamini kwa matumaini kama hayo, ndugu watangazaji, mtarajie kupata kiongozi bora atakaye kwenda kutuongoza wana CCM na wana Momba wote kwa ujumla. Kwa sababu sisi tunasema ukiwa kiongozi wa CCM uongozi wanachama tu. Unaongoza watu wote, kwa maana ilani yako ndio inayoongoza serikali. Na ilani yako ndio yenye dira ya taifa.
Nashukuru sana na ninawatakia maendelezo mema ya kusubiri matokeo ya uchaguzi. Kwa jina naitwa Thomas Simon Mwandenuka, kwa alimaarufu jina la Tunduma, wengine wanapenda kuniita Chuma kwa sababu ya umaarufu wa mzee. Sema asante.
Leo DSS TV tumetembelea jiji la Mbeya katika shule ya sekondari ya St. Marcus. Katika shule hii kuna wanafunzi wengi wanaosoma hapa, na leo tumetembelea mwanafunzi anayeitwa Gladness Ndelwa.
Familia ya Bwana Laurent Ndelwa ni familia inayoonyesha ni jinsi gani ilivyojipanga kuhakikisha inawapa urithi mzuri watoto wao.
Gladness ndiye mtoto wa kwanza katika familia hii. Kama vile maandiko matakatifu yanavyosema katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasavyo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Gladness ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya St. Marcus. Ni mwanafunzi anayeonyesha bidii katika kuitafuta elimu ambayo itamfaa katika maisha yake hapo baadaye. Kama vile yasemavyo maandiko katika Mithali 4 mstari wa 13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana ndiye uzima wako.
Kama unavyofahamu, kwa muda huu ni wakati ambao wanafunzi wa kidato cha nne hapa nchini wanajiandaa na mtihani wao wa kuhitimu elimu ya sekondari, yani O level, ili kuweza kuendelea na masomo yao ya kidato cha tano na sita, yani A level. Hivyo DSS TV tumefika shuleni hapa na kuwakuta wanafunzi wakiwa katika maandalizi yao ili kufikia mafanikio yao kama maandiko matakatifu yanavyosema katika Mithali 12:1, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Gladness ni mtoto wa kipekee sana. Amekuwa ni mwanafunzi ambaye ni rafiki wa wote na amefanyika kuwa mtu mwema na asiyefanyika kikwazo kwa wanafunzi wenzake, hata kwa walimu pia.